Na hii ni sehemu ya 6. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Profesa Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dr. Roho. Napatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Unazipata kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV. Promover TV. Karibu tuendelee. Kwa sababu hiyo, kuna njia kuu tano ambazo nguvu za giza huzitumia kudhoofisha mafanikio ya neno la Mungu. Njia hizo ni hizi zifuatazo. Mbinu ya kwanza ni kuifanya nguvu ya neno la Mungu kuwa dhaifu. Hii hufanyika kwa kuwatumia viongozi dhaifu wa kiroho ambao hufundisha na kuhubiri nadharia, falsafa na imani dhaifu. Kwa kifupi, hufundisha na kuhubiri nadharia tu bila matendo halisi. Imeandikwa katika Wakolosai kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa njia ya Kristo. Soma Wakolosai 2:8. Mbinu ya pili, hii hufanyika kwa kuwafanya watumishi wa Mungu au wahubiri kuwa dhaifu katika maisha yao binafsi, na hatimaye mafundisho yao huwa hayana nguvu na hivyo kushindwa kuyabadilisha maisha ya waumini wao. Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Mbinu ya tatu, hii hufanyika kwa kusababisha mgawanyiko, magomvi, fujo na vurugu kati ya Wakristo ili kwamba mahubiri na mafundisho yanayotolewa kwao yasiingie mioyoni mwa waumini hao. Kwa sababu hiyo, waumini hawataona nguvu ya neno kama ilivyokuwa wakati wa mafundisho ya Yesu. Neno la Mungu linasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya yote na udhaifu wa kila aina. Mathayo 9:33. Mbinu ya nne, hii ni mbinu ya mapepo kuwafanya waumini kuona haya au kuogopa kuihubiri Injili mbele ya watu wengi, kama vile mashuleni, ofisini, sokoni au hata unaposafiri kwa basi au ndege, meli na kadhalika. Mtu hujisikia aibu kushuhudia mbele za watu alichopokea toka kwa Bwana au kuhusu wokovu wake. Imeandikwa kuwa, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba wa malaika watakatifu. Luka 9:26. Mbinu ya tano, kuna roho za uhalifu ambazo hutumwa na nguvu za giza kutoka kwenye sayari ya Venus. Roho hizo hutumwa kila siku ya kwanza ya wiki, yaani Jumatatu. Roho hizo zinapowaingia waumini hujisikia wachovu siku nzima ya Jumatatu, na hali hiyo ya usingizi huendelea kuwa nayo polepole kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo mwamini atasahau muda wote umuhimu wa neno alilosikia kanisani Jumapili. Soma Mathayo sura ya 13 mstari wa 19. Yapo mapepo mengi katika ulimwengu wa giza ambayo hutumwa kuwavuruga na kuwapotosha waamini wapya. Mapepo hayo huwa yameamriwa kupigana dhidi ya waamini hao wapya kwa kutumia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza itumikayo kuvuruga waamini wapya ni kuwafanya wafikiri kuwa kumpokea Yesu ni kuchagua maisha ya kimaskini. Kwa maneno mengine, kuokoka ni sawa na kuchagua maisha ya umaskini, lakini Bwana Yesu alituahidi kuwa, hakika nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Soma Luka sura ya 18 mstari wa 29 hadi 30. Mbinu ya pili ni kuwafanya waumini wachanga kufikiri kuwa kwa kumpokea Yesu na kumfuata watapoteza thamani mbele za watu, watakutana na matatizo, mateso na upinzani kutoka kwa watu wengine na kukatishwa tamaa. Kwa maana nyingine, kuokoka na kumpokea Yesu ni sawa na kuchagua maisha yenye matatizo makubwa. Lakini Bwana Yesu anatutia moyo kwa kusema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na imani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Soma Yohana 16:33. Mbinu ya tatu inayotumwa na nguvu za giza ni kuwafanya waamini wachanga kukata tamaa, kuona mashaka juu ya nguvu ya Mungu ipatikanayo katika jina la Yesu na hatimaye kuteleza na kurudi nyuma. Kristo Yesu mwenyewe alitufundisha kuwa mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Soma Luka sura ya 9 mstari wa 62. Mawazo mbalimbali ya mambo ya kimwili na mengine yasiyofaa kutoka kwa shetani ambayo hutawala vichwa vya watu wengi. Roho zinazotumwa kupeleka mawazo machafu na mabaya, na zinapofanikiwa kumfikia mtu, humfanya mtu huyo kutawaliwa na mawazo ya ubatili. Mtu kama huyo atakuwa anajiona ni wa maana sana na kujiweka juu, tofauti na hali halisi ilivyo. Ubinafsi huo hupelekea muhusika kumtenda Mungu dhambi na hivyo kufungua mlango wa nguvu za giza kuanza kumchezea. Paulo anasema, basi neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msiende kama watu wa mataifa waendavyo, kama ubatili wa nia zao. Soma Waefeso 4:17. Nimeongelea mbinu mbalimbali za nguvu za giza za kuangusha wafuasi wa Kristo. Sasa ningependa kusisitiza kuwa wakati inasemekana mara nyingi kuwa shetani hushawishi watu, lakini hii haina maana kuwa shetani yeye kama alivyo anaweza kuwateka watu wote kwa wakati mmoja. Kama angekuwa na uwezo huo, basi asingekuwa tofauti na Mungu. Shetani kimsingi hana kabisa uwezo wa kuwashawishi watu wote kwa wakati mmoja. Kuna mamilioni ya roho za mapepo chini yake, yeye kama mkuu wa giza. Roho hizo huzituma kwa watu mbalimbali kila pande za dunia. Hivyo hutawala ulimwengu wote kwa kutumia jeshi lake la malaika wa giza. Hata hivyo, shetani kama kiumbe wa Mungu naye ana uwezo wa kwenda kupambana na watu fulani fulani, lakini ni watu wale ambao yeye anafahamu vizuri kuwa ni watumishi mahiri wa Mungu. Kwa kweli, bila nguvu ya Mungu, uwezo wa shetani kwa binadamu ni mkubwa sana. Anaweza kumwangamiza mtu kwa sekunde moja tu, kwani hata katika maandiko matakatifu tunasoma baadhi ya mifano ya nguvu ya shetani dhidi ya watu waliokuwa wakubwa na watakatifu mbele za Mungu. Sasa tuone kwa kifupi baadhi ya watu hao katika maandiko. Kisha akawaonyesha Yoshua na shetani amesimama mkono mbele ya malaika wa Bwana wa shetani, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akawaambia, Shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Imeandikwa kwenye Zekaria sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 2. Hili ni tukio ambalo shetani mwenyewe alikwenda kumpinga Yoshua. Yoshua alikuwa kuhani mkuu wa Mungu Yehova katika Yerusalemu. Shetani alitambua kuwa kwa kufanikiwa kumshawishi kuhani mkuu ataweza kuzuia mtiririko wa nguvu za Mungu kutoka kwake na hivyo kuwafanya watu wa Mungu waanguke katika giza na ujinga. Alijua wazi kuwa kumpata kuhani mkuu maana yake ni kuwapata watu wa Mungu wote. Hivyo akaamua kwenda moja kwa moja kushindana naye. Hata hivyo, Mungu mwenyewe mara moja akamkemea shetani na kumfukuza kutoka kwa kuhani mkuu. Tukienda kwa upande wa Ayubu, maandiko matakatifu yanatufunulia kuwa alikuwa mtu mtakatifu, mtu wa Mungu, aliyemwogopa Mungu na kuchukia uovu. Mtu huyu wa Mungu inasemekana kuwa mtu mkuu kuliko watu wote wa mashariki kwa sababu alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 300, maksai 500 pamoja na watumishi wengi chini yake. Shetani alitaka kujua kwa nini mtu huyo alikuwa na utajiri mkuu namna hii. Akasema, au labda Mungu amempatia utajiri huu wote ili apate kumwabudu. Akajiuliza kama huyu mtu akinyang'anywa huo utajiri ataendelea kumwabudu namna ile ile. Ndipo Mungu akaamuru kumruhusu shetani kujaribu kumtesa Ayubu, lakini Mungu alimuonya kuwa asichukue maisha yake. Hivyo katika kitabu cha Ayubu tunaona shetani alivyomjaribu Ayubu kwa njia mbalimbali. Ingawa Ayubu baadaye alishinda, lakini shetani alimtesa sana katika mwili. Kwanza kabisa akamchukulia utajiri wake wote. Katika hatua za mwisho za vita kati ya shetani na Ayubu tunasoma kuwa basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu unyayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, shetani alimwendea pia na kumjaribu. Imeandikwa kwamba na akawako huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwituni na malaika walikuwa wakimhudumia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Soma Marko sura ya 1 mstari wa 33, lakini pia Mathayo 4:10-11. Ilikuwa ni shetani mwenyewe aliyemwendea Yesu, na pia ni shetani ndiye aliyemwingia Yuda ili kupambana na Yesu. Neno la Mungu linasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, na ni mmoja wa thenashara. Soma Luka 22:3. Halafu tena shetani akaenda kumwingia Petro na kuanza kuongea kinyume na huduma aliyokuja kufanya Yesu. Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mathayo sura ya 16 mstari wa 22 hadi 23. Baadaye shetani alipanga mashambulizi mengine ambayo yangemtenganisha kabisa Petro na Bwana Yesu. Lakini Bwana Yesu akaingilia kati na kuharibu kabisa mipango ya shetani ya kumwangusha Petro aitwaye Simoni. Imeandikwa, akasema, si mimi Simoni, tazama shetani amewateka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarisha ndugu zako. Luka sura 22 mstari wa 31 hadi 32. Vile vile shetani anaweza kuzuia huduma ya mwamini. Kwa sababu hiyo, mwamini anatakiwa kusali na kuomba sana mbele za Mungu. Tunaona pia jinsi namna Mtume Paulo alivyozuiwa na shetani.
Imeandikwa, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2. Hata hivyo, kama kila siku unaomba mbele za Mungu Mwenyezi, utamnyamazisha shetani na kumweka chini ya miguu yako. Imeandikwa, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Warumi sura ya 16 mstari wa 20. Na sasa ningependa kukueleza namna ya kuwafunga mapepo. Napenda kuanza sehemu hii kwa kutia msisitizo kuhusu nguvu na mamlaka tulionayo waamini juu ya mapepo na nguvu za giza kama ilivyosisitizwa na Bwana Yesu mwenyewe. Anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Mathayo 18:18. Ni muhimu sana kwa waamini mnapotaka kuzifunga nguvu za giza, kutaja hizo nguvu za giza kwa jina lake na jinsi zinavyofanya kazi. Unapozifunga nguvu za giza, zifungwe katika eneo maalum, mahali ambapo haziwezi kutoka tena. Kwa mfano, unaweza kuyafunga na kuyatupa kuzimu mapepo ya hasira, woga, tamaa, uhalifu na mengineyo. Mwamini unaweza kupeleka mashambulizi kwenye ngome fulani ya mapepo, lakini mtu ahakikishe kwamba ni Mkristo wa kweli. Ni hatari kushambulia nguvu za giza wakati ukiwa unaishi kwenye dhambi, kwa sababu pindi tu watakapoona moshi mzito wa maombi yako, mara moja wataanza kutafuta namna ya kukushambulia. Hali halisi iko hivi. Mtu mmoja leo hii akiamini kusema kuwa serikali ya dunia hii imeoza, maafisa na watawala mbalimbali wa mataifa hawatashtushwa na maneno yake wala hawatafanya kitu. Lakini mtu huyo huyo akiwa Iraki wakati wa Saddam Hussein na kutamka waziwazi kuwa serikali ya Saddam Hussein imeoza, haichukui muda wanausalama na maafisa wa serikali hiyo kumkamata mtu huyo. Hivyo unapoyafunga mapepo au nguvu za giza bila kutaja kwa majina yake halisi na ngome zake, haitasaidia sana. Ile hali ya utakatifu ndani yako ndiyo inayoinua nguvu ya maombi yako. Tusisahau kabisa jambo hilo. Imeandikwa, na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuletea tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mwanzo 28:15. Katika maandiko tunaona kuwa wakati Ibrahim alipokuwa na umri wa miaka 99, Mungu alimtokea na kumwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mwanzo 17:1. Maandiko matakatifu yanashuhudia wazi kuwa ukamilifu katika njia ya Mungu ndiyo msingi ambao Mungu hutumia katika kumpatia mwamini wake malaika wa kumlinda. Kama mwamini uko muda wote chini ya nguvu za Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hukulinda. Hakuna namna yoyote nyingine ya kushinda falme, mamlaka na nguvu zote za giza katika ulimwengu huu zaidi ya Kristo, ambaye nguvu zote za giza hukaa mbali naye. Kila mwamini ameitwa kuishi kila siku katika uwepo wa Mungu kwa kutambua kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana na mkombozi wa ulimwengu. Nguvu ya Mungu haitawaacha kamwe wale wanaomtegemea na kuweka matumaini yao yote katika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi wa karne na karne na milele yote Kamwe hatamwangusha mtumishi wake mwaminifu. Haijawahi kutokea na haitatokea kamwe. Wewe unapoamua kujitoa kabisa kwa Mungu kupitia Kristo, hutamwogopa tena shetani, mapepo na maajenti wao. Iwe usiku au mchana, uko ndani ya nguvu ya ulinzi wa Mungu inayokulinda. Unapokuwa unafahamu kila siku kuwa unaye Roho wa Mungu pamoja nawe mbele na nyuma yako, ufahamu kuwa hakuna nguvu ya giza itakayokugusa wala kukusogelea. Kwa hiyo hata mkuu wa mapepo yote, Shetani, atakaa mbali na wewe kama muda wote uko mbele za Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika nyakati hizi za mwisho, kuna ongezeko kubwa la kazi za nguvu za giza, uovu, majanga, huzuni, maafa ambayo husababishwa na nguvu za giza kutoka angani, ardhini, majini na chini ya bahari. Katika hali hiyo, wale walio na imani katika nguvu za jina la Yesu hawawezi kamwe kuogopa nguvu yeyote ya giza katika ardhi, katika anga, katika maji, katika moto au mapepo, popote pale. Nguvu hizo haziwezi kuwa na nguvu kwa waumini. Hakuna woga, hofu, mashaka na udhaifu wowote ule. Ni njia ya shetani kuwateka watu na kuwafunga katika vifungo vya giza, na yeyote atakayetekwa atakuwa ameteketea. Hata hivyo, Mungu Baba amempatia kila mmoja wetu ngao ya ushindi ambayo ni jina na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Je, wewe ni mwamini? Basi jivike ngao hiyo ya ushindi. Ngao ya ushindi ni imani na ukamilifu katika Kristo Bwana. Jivike ngao ya ushindi kila siku. Usitegemee kabisa nguvu yako. Lazima utaangamia ukitegemea nguvu zako. Usimtegemee binadamu yeyote. Binadamu atakuangusha na kukukatisha tamaa. Tegemea tu nguvu ya Mungu na ishi kila siku katika utakatifu mbele ya Kristo, ili Roho Mtakatifu akukinge kutokana na mitego ya nguvu za giza. Kama wewe ni mwamini usiyejua haki yako katika Kristo, mapepo hayatakuogopa wala kukukimbia. Yatakujia tu. Yatafanya kila namna kukusumbua, kukutesa na kukuangamiza, na usipokuwa mwangalifu utakuwa unaangamia kwa sababu tu ya kukosa maarifa. Hivyo, kwa sababu ya ujinga wa kukosa kujua haki na umuhimu ulionao mbele ya Bwana Mwokozi, mtu anashambuliwa na kila aina ya nguvu za giza kutoka angani, ardhini, majini na kuzimu. Bwana Yesu alitufunulia katika maandiko matakatifu kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Na katika kitabu cha Isaya tunasoma kuwa kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Isaya 5:13. Nahitimisha sehemu hii ya mashambulizi ya nguvu za giza kwa waamini kwa kuongea na waamini ambao wamekuwa katika mashambulizi ya nguvu za giza na mengineyo. Kama wewe ni mmojawapo, basi nikuulize swali. Je, unasumbuliwa na nguvu za giza hata sasa? Kama jibu lako ni ndiyo, ninakuambia katika jina la Yesu, amka na ushinde majaribu, hila na shida zote za sasa. Amka katika mawazo yako na ushinde. Amka na ufanye toba ya kweli kuanzia na mawazo yako, maneno yako na matendo yako. Fanya kwa imani kuwa tayari umeshinda, na hakika utashinda. Ukifanya hayo yote kwa jina la Yesu, ndipo mawazo yako, maneno na matendo yako wakati wote yataelekezwa kusimama kinyume na nguvu za giza katika kila eneo la maisha yako, iwe kiroho, kibiashara, kikazi, elimu, ndoa, fedha na mengineyo.
Nguvu za giza zinazofanya kazi katika maeneo hayo zitakuachilia na kukukimbia, na matatizo hayo hatimaye yatapotea yenyewe. Sasa fanya hayo yote kwa imani na itakuwa hivyo. Kwa hiyo amka katika jina la Yesu na imani kuu juu ya kila kitu unachokiona katika maisha yako ya sasa. Kila kitu ambacho hakitoki kwa Baba kwa njia ya Kristo ni chini ya nguvu na imani yako. Amka katika Bwana na umtegemee tu Mungu wa watakatifu aliyeahidi kuwalinda watu wake kutoka nguvu za giza. Na kila mwenye pumzi aseme amina. Na hebu sasa tuendelee na ushuhuda wetu. Na hatimaye sasa nitaeleza jinsi nilivyokutana na nguvu ya Mungu na kumpokea Bwana Yesu. Imeandikwa, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 6. Askofu Mkuu B.A. Idahosa ni mwanzilishi wa kanisa liitwalo The Church of God Mission, yaani kanisa la utume wa Mungu, ambalo lina makao yake makuu katika mji wa Benin, Nigeria. Kama nilivyoeleza huko nyuma kuwa mji wa Benin ni kati ya miji 1270 ambayo ni ngome kuu za nguvu za kichawi katika dunia nzima. Hivyo Benin ilikuwa pia ndiyo ngome kuu ya shughuli zangu za nguvu za giza na uchawi. Nimeelezea pia katika sehemu zilizopita kuwa Askofu Mkuu Idahosa ndiye aliyekuwa mpinzani mkuu wa shughuli zetu za kichawi katika mji wa Benin, na mpaka ikapelekea mimi kuhama na kwenda sehemu nyingine ya mji wa Benin na kufanya makao mengine ya shughuli zangu za kichawi. Baada ya kuhamia makao makuu yangu, nguvu kuu za giza ziliungana nami kupambana na mtu huyo wa Mungu. Siku moja nilimtumia Idahosa maelfu ya roho chafu ziende kumwangamiza. Kabla ya hapo, nilikuwa nimeshajaribu kupambana naye kwa mbinu mbalimbali, lakini zote zilishindikana. Lengo la kumtumia Askofu Mkuu Idahosa roho hizo chafu ni kutaka kumfuatilia kwa karibu zaidi na kujua shughuli na mambo yake. Mwenyewe pia nilikwenda ili kuchunguza kiwango cha nguvu zake za kimungu na ili kumpiga picha kwa kutumia kamera yangu ya kichawi. Hayo yote niliyafanya ili kugundua mbinu nyingine za kuweza kumwingilia na kumdhuru kichawi. Nilimtembelea mtu wa Mungu ofisini kwake na alikuwa na watumishi wa Mungu wengine watano. Nilijitambulisha kwake na kuanza kuongea naye huku nikiwa namfanyia manuizo ya uchawi kwa siri. Kabla ya kumtembelea, tayari watumishi wangu, yaani roho chafu, waliniarifu kuwa ilikuwa ni vigumu sana kumshinda huyo mtu wa Mungu isipokuwa kwa kumfanya kuongea kinyume kuhusu Bwana. Hivyo tulitafuta namna ya kumwingizia roho ya majivuno ili ajisikie kuwa yeye ni mkamilifu kama Kristo na kujitangaza kuwa yeye ndiye Kristo mtarajiwa. Hivyo katika maongezi naye nilijua kuwa kama atasema wazi na kutamka kuwa yeye ndiye Bwana na mkombozi wa nyakati zote, basi maisha yake yangeteketezwa kwa muda wa wiki mbili tu. Nilijua wazi kuwa kama akifanya hivyo, roho nilizomtumia zitaweza kumharibu na kumteketeza kwa muda wa siku 14 tu. Hata hivyo, kila mbinu za kumfanya aangamie zilikuwa zinashindikana. Kama tungefanikiwa kumfanya awe kinyume na Mungu, basi tungeweza kumpata kirahisi sana. Hila kama hizo aliwahi kufanyiwa pia Nabii Danieli wakati wa utawala wa Darius, mfalme wa Medo Persia.
Tunasoma katika Danieli 6 mstari wa 4 hadi 5 kwamba basi mawaziri na waamini wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Mwisho wa kunukuu. Ni wazi kuwa Askofu Mkuu Idahosa alijua wazi kuwa mimi nilikuwa mjumbe wa wakala wa nguvu za giza, na ndiyo maana akaniambia kuwa, rafiki yangu, unahitaji kumpokea Yesu ili akuokoe katika jina la Yesu. Itakuwa vibaya sana kwako kama utakufa ukiwa wakala wa shetani. Ile picha ya kichwani niliyompiga ofisini kwake ilionyesha wazi kuwa Askofu Idahosa na wale aliokuwa nao pale ofisini walionekana wako ndani ya bahari ya damu, na hii ilituzuia na kushindwa kuingia. Hii ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, iliyowafunika ili wasishambuliwe na nguvu za giza. Ni damu ya thamani ambayo Yesu aliitoa ili kutununua sisi waamini. Tunasoma katika Matendo ya Mitume kuwa jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Matendo 20:28. Pale ofisini kwa askofu nilimtumia roho chafu ili kumshambulia, lakini cha kushangaza ni kwamba badala ya kumshambulia askofu, wale roho wachafu walianza kunitoroka mimi mwenyewe mmoja baada ya mwingine. Viumbe hao walishindwa kufanya vita nilivyowatuma. Nilipogundua kuwa wale roho wachafu wananitoroka, nilihisi kuwa hata mimi mwenyewe hatimaye nitaanguka chini kama sitakimbia. Basi nikaamua pia kutoroka pale ofisini ili kukimbia. Wakati najaribu kutoroka mbele yake, askofu akaniambia tena, rafiki yangu, nasema lango la kanisa lipo wazi kwa ajili yako ili umpokee Yesu. Maneno hayo yalikuwa ni unabii, kwa sababu kweli baadaye niliweza kuingia katika lango hilo na kuokolewa. Je, kungetokea nini kama angeniambia kuwa lango tayari limekwisha fungwa? Unafikiri ningeokolewa? Baada ya kushindwa kumpata Askofu Idahosa, ulifanyika mkutano katika mji wa Lezi uliopo katika sayari ya Venus. Waliohudhuria mkutano huo walikuwa ni Seti, Sati Gopinatha, Kofi Manu, Mutu Mfurumi na wengine wengi. Hilo ni kundi la wakuu wa giza, wakuu wa anga na mapepo wengine wengi. Mkutano huo uliongozwa na pepo aitwaye Elam. Katika mkutano huo, mapepo yote yalinilaumu vikali kwa sababu ya uharibifu unaofanywa na Askofu Idahosa katika kazi zao. Hivyo mkutano ulipitisha uamuzi wa kuondoa maisha ya Askofu Idahosa. Kwa kawaida, kuondoa maisha ya Idahosa kulitokana na heshima kuu alionayo mtu huyu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu anamtumikia Mungu kwa uaminifu sana, mtu huyo hugeuka kuwa tishio kwa shughuli za mapepo hapa duniani. Hivyo mapepo hupenda mtu huyo aondoke tu duniani ili asiendelee kuharibu kazi zao. Katika hali kama hiyo, mapepo huwa hawajali kama mtu huyo anaenda kuzimu. Mapepo yanataka tu mtu aondoke duniani ili asiendelee kuharibu kazi zao za giza. Hukumu ya Idahosa ilipopitishwa, mimi ndiye nilikuwa wakala wa kibinadamu wa kutekeleza mauaji hayo, kwa sababu nilikuwa naishi naye mji mmoja huko Benin. Ilinipasa kutumia mbinu nyingi sana.
Njia mojawapo kuu niliyotumia ilikuwa ni manuizo ya maneno. Hata hivyo, njia hiyo ilishindwa kufanya kazi kabisa, kwa sababu maandiko yanasema katika Isaya kuwa, fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Isaya sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 10. Tulimtumia roho mbalimbali za uongo na woga ili kupambana naye. Roho hizo zilitumwa kwa watu ambao ziliwaingia na kuanza kuongea na kumtangaza Askofu Idahosa kuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Taarifa hiyo ingemdhalilisha na kumtia hofu. Hali hiyo ingemfanya kuwa dhaifu kwa sababu ya woga, na hatimaye roho hizo zingempiga kifo. Naam, tuishie hapo kwa wakati huu. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa Profesa Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Mimi ninayekusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi sambamba na simulizi za kweli kutoka kwetu, unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Facebook, Instagram na Twitter pia ni kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kutupata moja kwa moja kwa ajili ya maswali, maoni au mapendekezo, tutafute kwa namba zifuatazo. Lakini pia namba hizi zinaweza pia kutumika kwa ajili ya kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi chetu cha ushuhuda. Namba hizo ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255, yani kujumlisha 255 Tanzania. Asante kwa muda wako na tukutane katika sehemu inayofuata. Barikiwa sana.